Wakurugenzi wengine mmesema mmeshafanya zoning kwenye maeneo yenu, endelezeni, lakini msimamie makusanyo hayo yawe ya kielektroniki. Hakikisha mnatengeneza mfumo ambao kila makusanyo hayaguswi na mtu mkononi, kwa sababu fedha zina ushawishi na ni rahisi kushawishika. Na mimi nataka niwaagize idara ya fedha, maweka hazina wote kwenye halmashauri zenu, lazima muachane na mfumo wa kukusanya fedha cash. Utawaondoa wengi kazini. Maeneo yote ambayo tumechukua hatua ni yale maeneo ambayo yameendekeza uchukuaji wa fedha cash badala ya kufanya mfumo wa ulipaji fedha na makusanyo kwa kielektroniki, ambako mtu yoyote yule agusi, ni mlipaji na taasisi inayopewa. Tulishafika wakati tulikuwa tunapiga vita wanaotafuna fedha mbichi. Fedha mbichi ni ile fedha ambayo inakusanywa kutoka kituo, kwamba lazima fedha hii iende benki ndio irudi halmashauri kwa matumizi, lakini ilikuwa inatoka kituoni inapangiwa matumizi kabla ya kwenda benki. Na kwa hiyo kule taarifa za kibenki zinaonekana hakuna fedha, lakini fedha ilishatoka kwenye chanzo na imepotea. Ndio hiyo fedha mbichi ambayo sasa halmashauri zote wameachana mfumo huo. Nenda muimarishe mfumo wa kielektroniki. Nazo taarifa Temeke mmewawezesha pia na wale wakusanyaji kule chini, mmewanunulia bajaji, si ndio? Nimesikia ili watembee, wasimamieni. Jana Mheshimiwa Rais amezungumzia namna halmashauri mnavyotakiwa kutoa elimu ya ulipa kodi ili walipa kodi wenyewe wajitokeze kulipa kodi, na waambieni watekeleze kupitia mfumo wa elektroniki badala ya watu kuwapa fedha cash. Na wao lazima wanapotoa huduma hiyo, wanapouza watoe na risiti, na wanaonunua wapate kupokea risiti. Sio lazima wadai, wapewe risiti. Unapodai maana yake huyo anayemtoaji hataki, lakini lazima atoe risiti, kwa hiyo lazima apokee risiti. Pateni uzoefu kwa TRA, na watendaji wa TRA wako hapa, na hapa ni mkoa, lakini pia kuna wilaya. Pateni uzoefu kutoka kwao na mfanye kazi pamoja. Bado wilaya Temeke, Kinondoni, Ilala na maeneo mengine Ubungo na wapi, mna uwezo wa kukusanya fedha zaidi ya hizi. Hii lugha ya tumekusanya kwa asilimia 120 haitakuwepo.